Naitwa Ernest Jackson, ni mhandisi lakini pia ni mchezaji wa timu hii ya GEUWASA. Kwa mchezo tuliocheza tulikuwa na bonanza hapa na wenzetu wa Mamlaka ya Maji Bukoba na tumeondoka na ushindi kwa kweli, kwa sababu wewe kama mtangazaji uliona tuliweza kuwazidia pia. Kwa hiyo tunajipanga zaidi. Ukiangalia michezo ni afya, lakini pia inatusaidia kudumisha mahusiano na hizi mamlaka zetu za maji ambazo tuko jirani nazo, na wao wamependezwa zaidi kwa sababu pia ni kufahamiana, lakini pia inatusaidia kutuma ujumbe, kumbe GEUWASA sasa tuna timu bora. Tumewaambia wale tutawapiga nje ndani, tutawapiga kwetu na hata kwao tukienda tutawapiga pia. Kwa mchezo huu kwanza, kama nilivyosema awali, kwanza ni kutujengea uwezo wachezaji wetu wa ndani kupata mechi za majaribio, lakini pia nje na hiyo inatusaidia pia kudumisha uhusiano kati ya mamlaka hizi za kwetu zinazotuzunguka na wenzetu wa Bukoba. Hii tu pia inakupa fursa kwamba tuna ushirikiano mzuri na kati ya Mamlaka ya Maji Safi ya Geita pamoja na Mamlaka ya Maji Safi Bukoba.
Naitwa Vincent Mashauri, ni coach wa timu ya BUWASA, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Bukoba. Awali ya yote namshukuru Mungu, tumecheza mchezo mzuri na wenyeji Geita. Mchezo ulikuwa mzuri wa ushindani na umemalizika kwa sisi kupoteza goli 1-0. Matokeo tumepokea vizuri kwa sababu ni sehemu ya mchezo. Tumefungwa, tumepokea matokeo, tunaenda kujipanga. Kwa hiyo mimi nawapongeza wachezaji wangu, wamefuata maelekezo, lakini bahati mbaya tumetengeneza nafasi nyingi za kufunga, nafasi zaidi ya 10, lakini tumekosa. Pia nampongeza golikipa wa timu ya Mamlaka ya Maji Geita kwa kucheza vizuri, manake pia akawa sehemu ya kutuzuia sisi kuto kufunga magoli. Maana ya mchezo huu wa kirafiki kwanza ni mahusiano kazini. Ukiangalia Geita na Bukoba ni taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Maji. Kwa hiyo sisi tuko chini ya Wizara ya Maji na kazi yetu sisi ni kuhudumia wananchi, kwa maana ya kuhudumia huduma ya maji. Kwa hiyo mchezo huu umelenga mahusiano, lakini pia umelenga kubadilishana uwezo na kuboresha uwezo mahali pa kazi. Kwa hiyo tumekuwa na safari nzuri ya kuja mkoani Geita, tumejifunza mengi mazuri kwao na tumeyapokea, tutaenda tuyafanyie kazi kwa upande wetu. Ndio.
Naitwa Sara Magambo, natokea Mamlaka ya Maji ya Usafi na Usafi wa Mazingira GEWASA Geita. Kwa kweli katika mchezo wa leo kati ya GEWASA na BUWASA mechi imeenda vizuri. Sisi kutoka Geita tumeenjoy kwa sababu tumepata ushindi wa goli 1. Mechi kipindi cha kwanza mechi ilikuwa ngumu, lakini kipindi cha pili tukaona mechi iko rahisi. Kwa hiyo tumeenjoy sana, tunawakaribisha tena na BUWASA, mkaribie. Tumejipanga vizuri kimkakati.
Jina naitwa Angel Semboni, ni mtumishi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Geita GEWASA, ambapo leo ndo tulikuwa tunacheza na wenzetu kutoka Mamlaka ya Maji Bukoba BUWASA. Kwa tumepokea vizuri kwa sababu sisi kwa kweli tuna timu na tunashukuru Mungu timu yetu iko vizuri alhamdulillah. Inajitahidi kwa kiasi chake, na sio tu kujitahidi, tuna wachezaji ambao ni watumishi wa GEWASA. Kwa hiyo tunapoenda mahali popote tunajua tu kwamba sisi matokeo ya ushindi ni sehemu yetu.
Kwa majina naitwa Jacqueline Richard Kalinga. Kimichezo tumepokea matokeo kama tulivyoyapokea kimpira, tumefurahi, tumeenjoy, lakini tumejifunza vitu ambavyo tumekosea. Kwa hiyo tukija kwa wakati mwingine tutafanya vizuri zaidi. Naamini tutapata ushindi wakati mwingine.